Nalo tangazo moja, naomba kila mtu anisikilize. Mungu anapokupandisha na kufanya mchungaji na akakupa mamlaka katika huo uchungaji, ni kama mti wa mwembe ulivyo, kila aina ya jiwe utaliona. Kwa hiyo pamoja na Mungu kumwinua mchungaji wetu au wachungaji wetu, kuwafanya wachungaji viongozi, lakini pia kuna vita inainuka ya shetani. Sasa sisi hatuwezi kupigana naye, lakini tunaweza tukafanya kazi moja tu, kumwombea. Tuwaombee wachungaji wetu, kwa sababu wanapobarikiwa watakuwa na mafuta ya kutupaka hata sisi. Unakwenda kwake na kuombea, unapona. Hiyo ni matunda ya yale maombi unayoomba. Usiwe ni mtu wa kuombewa tu kila siku, na wewe ukumbuke kuomba. Ninaomba sana kuanzia leo, kabla hujaingia kitandani kulala, sema maneno machache: Mungu, naomba uwalinde wachungaji wangu viongozi. Basi alafu ingia kitandani kwako, lala. Kila siku usiache kuwatamka. Hata ile asubuhi unapoamka unasali, unamwomba Mungu ili umkabidhi ile siku, mkabidhi na watumishi wake, mkabidhi, mwambie Bwana, wachunge hawa kondoo, hawa wachungaji uliowapa sisi, wachunge kondoo wako. Utabarikiwa na utaona maisha yako yanabadilika. Usingojee kuombewa tu, na wewe kumbuka kuwaombea wachungaji wako ili mafuta yaongezeke, ishara na miujiza ikafanyike mahali hapa. Wakati fulani niliwahi kusema, katabiri, nikasema kwamba hii madhabahu itaona kila rangi. Itaona nini? Kila rangi. Mataifa yote duniani yatakuja kusali hapa, lakini kupitia maombi yako ili hayo yafanikiwe. Mungu awabariki sana.